Katika kuadhimisha maadhimisho ya miaka 85 ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God section ya Kitonga iliyopo katika manispaa ya Ilala, jimbo la Mashariki Kati Kusini, nao pia wameungana na Wakristo wengine wa TAG katika kuadhimisha sikukuu hii ambapo wameadhimisha katika namna mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari, mwangalizi wa section hiyo Mheshimiwa Elia Sabuhoro ameeleza namna Mungu alivyowapigania hata kufikia hatua hii, lakini akishukuru mambo yote yaliyofanyika wakati wa maadhimisho hayo.
Naitwa Mchungaji Gabriel Elia Sabuhoro, ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja TAG Bonde la Uzima Kitonga katika wilaya hii ya Ilala, lakini ni mchungaji wa jimbo la Mashariki Kati Kusini. Basi tunamshukuru Mungu kwa maadhimisho haya ya miaka 85 ya kitaifa ambayo hitimisho yake itakuwa mwezi wa 7 hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Na tuna kila sababu za kumshukuru Mungu siku ya leo sisi kama section, kwa sababu mimi ni mwangalizi wa section hii, niko katika section ya Kitonga wilaya ya Ilala, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa siku ya leo ni maadhimisho katika section yetu tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, na tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo, kwa kuwa Mungu ni mwema, ametuwezesha.
Nini ambacho sasa unazungumzia miaka 85 ya TAG? Unazungumziaje miaka 85 ya TAG?
Hii miaka 85 ninaizungumzia, miaka 85 ya TAG ninaizungumzia kwa namna ninavyofahamu, kwa sababu tangu kanisa limeanza pale Igale, limeanza mwaka 39, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo makubwa ambayo yamefanyika tangu kanisa limeanza chini ya askofu mkuu ambaye tulikuwa naye katika kipindi hicho, Emmanuel Lazaro, na baada ya hapo tukawa na askofu mkuu Lanuel Mwasongole, lakini baada ya hapo sasa ndiye tunaye askofu mkuu tuliye naye Baba Askofu Barnabas Mtokambali. Ni mambo makubwa ambayo yamefanyika tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi tunaadhimisha miaka 85 ya kanisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na kati ya mambo hayo ambayo tunayaona, mambo nitaelezea kati ya hayo mambo machache. Jambo la kwanza ambalo ninaliona ni ukuaji wa kanisa. Kanisa limekuwa kwa kiwango kikubwa sana mpaka sasa hivi tuna makanisa 15,000. Lakini tunashukuru Mungu pia wachungaji tumeongezeka mpaka sasa hivi ninapoongea tupo wachungaji 15,800. Na unaweza kuona sasa jinsi ambavyo kanisa lilivyokuwa kubwa mpaka kufikia sasa hivi tunaadhimisha miaka 85. Lakini pia kitu ambacho nitakachokisema cha tatu ni maendeleo. Maendeleo, tuna maendeleo makubwa sana mpaka miaka hii 85 tumeshakuwa na shule nyingi, vyuo vya Biblia, lakini pia tumeshakuwa na vituo vya redio na vituo vya TV. Kwa hiyo tuna maendeleo makubwa sana katika kanisa.
Amesema kuwa katika kuadhimisha maadhimisho hayo ya miaka 85 ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God, kama section wamefika katika gereza la Dondo lililopo katika manispaa ya Ilala na kutoa misaada mbalimbali.
Kama section tunamshukuru Mungu tumegusa jamii. Kwanza siku ya jana, siku ya tarehe 25 tulienda gereza la Dondwe. Tulienda gereza la Dondwe tukiwa wachungaji 8. Huko tulifanya mambo yafuatayo. Tulitoa sabuni kwa ajili sabuni za unga kwa ajili ya gereza la Dondwe wafungwa wale, lakini pia tulitoa sabuni za miche, lakini pia tulitoa yeboyebo kwa ajili ya kujikimu, kwa ajili ya kuvaa wale ndugu zetu wafungwa ambao katika mazingira magumu.
Wito wako sasa kwa wana section kama baba wa section hii?
Wito wangu kwa wana section wote, makanisa yote ya section ya Kitonga, lakini pia na wote wanaonitazama, wito wangu ni kwamba kwa kweli tuendelee kumshukuru Mungu Na kipindi hiki tuko katika, kanisa liko katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo tusisitize sana uamsho katika nchi yetu ya Tanzania na katika kanisa letu la TAG, lakini si kanisa la TAG tu, huu uamsho uendelee hata katika makanisa mengine. Tukio hili nitaomba sasa mgeni rasmi pamoja na wote na watumishi wote ambao tuko hapa na mgeni mwalikwa baba yetu na Reverend Mika Fonka, mwenyekiti wa wilaya CPCT, tutaongozana wote kwa ajili ya kutoa hii zawadi pamoja na mgeni rasmi kwa ofisi ya serikali. Naomba tulete mahali hapa. Ninakukaribisha sasa, njoo ili kwamba tuweze kukabidhi hii zawadi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana, nawashukuru wachungaji waheshimiwa. Nashukuru kwa kupitia mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mwangalika kwa kuja kumwakilisha. Asante sana.